Ni katika jumba la ufungamano hapa jijini ambapo viongozi wa mrengo wa Cord waliwasili kwa mkutano wa kujadili mapendekezo yaliyoko kwenye ripoti ya kamati teule ya bunge kuhusiana na marekebisho ya tume ya uchaguzi na mipaka. Mkutano huu uliongozwa na vinara wa Cord Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, ukipangwa kuwahimiza viongozi wa mrengo wa Cord kuunga mkono ripoti hiyo. Mkutano huu ukijiri wakati ambapo kumekuwepo na lalama kuwa waliowakilisha muungano huo kwenye mazungumzo walilegeza kamba kuhusu masuala kadhaa ambayo walikuwa wakitaka yatimizwe.
That the decision of this committee was unanimous, as can be seen from the first volume of the report. It was signed by every member of the committee, the 14 members of the committee. And therefore, that's the spirit under which we think this report should now reach the National Assembly and the Senate.
Vinara hao watatu ambao walikubaliana na mapendekezo hayo, ikiwemo utaratibu wa kuwateua makamishna wapya wa IEBC na mabadiliko katika sheria za uchaguzi, walikabidhiwa ripoti hiyo na Seneta James Orengo aliyeongoza kamati hiyo pamoja na Seneta wa Meru Kiraitu Murungi.
Having understood it fully and appreciated the content, hereby signify and pronounce my total and unequivocal support of the outcome of the mediated process on the reform of the IEBC.
It is everybody's hope, every Kenyan's hope, that we will, through this process, be saying goodbye to the culture of stolen elections.
Odinga kwa upande wake amewataka wabunge na maseneta wa mirengo ya Jubilee na Cord kuunga mkono mapendekezo ya kamati teule ambayo yanalenga kuharamisha mtindo wa kuhamahama vyama haswa kwa wale wanaopoteza katika chaguzi za mchujo.
And our PG, which has just left here, is all the past resolution that they are full going to support this report in Parliament as is, without an amendment of a comma or a full stop, because it is a product of negotiations. We therefore urge our colleagues also to do the same.
Kamati hiyo teule imependekeza makamishna 7 wa IEBC wateuliwe na jopo maalum la watu 9 na kuchukua usukani kutoka kwa Issack Hassan na timu yake kufikia tarehe 30 mwezi ujao. Jopo hilo litapendekeza majina ya watu wawili ili mmoja wao ateuliwe kama mwenyekiti wa tume na majina ya watu 9 ili rais ateue 6 kama makamishna. Ripoti hiyo inatarajiwa kuwasilishwa bungeni na kuanza kujadiliwa hapo kesho. Baada ya vuta ni kuvute baina ya serikali na upinzani kwa muda uliopelekea kubuniwa kwa kamati teule ya bunge kujadili swala la marekebisho ya IEBC, sasa macho yote yanaelekezwa bungeni ambapo wabunge wanatarajiwa kupitisha mapendekezo hayo kabla ya kuidhinishwa na kuwa sheria. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.